Shepu yake. Ana shepu yake kabisa Mama Dani, bado shepu lake halijabadilika. Mtu unaniambia kafariki.
Oho, sikiliza, sikiliza Mafiksi. Mwanadamu akifa hafi shepu, akufa roho. Mama Dani kamfariki. Hebu tuamini sisi mashehe tushamwangalia pale Mama Dani kamfariki. Kamfariki. Halo situnguke. Mambo tu haya ya kidunia yashatokea. Piga moyo konde, wewe ni mtoto wa kiume.
Umekwisha. Umekwisha. Ulijiita chuma cha injini, Mafiksi. Haya, mwenzio huyu hapa kishaondoka. Nani alikuwa anakudekeza kama Mama Dani?
Kanachanganyikiwa.
Nani atakaye kudekeza kama Mama Dani? Mama Dani alikuwa kiumbe, sijaona. Sijaona.
Kunchanganyikiwa.
Ngoja niwaoneshe. Ngoja niwaoneshe alichokuwa nakifanya Mama Dani.
Watakaoneshani? Watakaoneshani? Sikiliza kwanza.
Nimefiwa.
Kuna jambo, kuna mambo ya kupanga hivyo hapa.
Shemeji, nimefiwa. Nyamaza. Nyamaza shemeji. Kaa hapa shemeji. Ngoja niwaoneshe alichokuwa nakifanya Mama Dani. Alichokuwa nakifanya Mama Dani sijaona. Nyamaza shemeji. Shemeji nyamaza.
Huyu atakaoneshani?
Uchungu hujaumaliza. Shemeji, uchungu hujaumaliza shemeji.
Fanye basi nataka angalia kingine cha kufanya bwana.
Nyamaza shemeji. Shemeji naomba nyamaza. Nyamaza nisikilize mimi. Nimepoteza kiumbe mama, nimepoteza kiumbe. Nyamaza shemeji. Nakuomba nikuoneshe tu.
Oho, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Hebu sikiliza. Yule maiti wa kike, nyinyi wanawake ndio mnataka kwenda kumsitiri yule mwenzenu.
Umsiba mzito.
Msijelia kwanza. Msijelia kwanza mkansitiri yule.
Sasa mimi niwaambie nyinyi jamani, Mama Dani shoga yenu alikuwa mtu. Alikuwa anafanya mguu kama mlemavu. Mama Dani anasota. Mama Dani anajua, yani alikuwa kuna mtu alikuwa na uwezo wa kufanya kama Mama Dani. Alikuwa na mtindo wa kusota. Acha niongee, bado hajanigusa. Acha niongee shemeji, nisikilize mimi alichokuwa nikifanya Mama Dani. Mama Dani alikuwa na uwezo wa kufanya kama spider. Mama Dani anakuja mdogo mdogo mpaka najiuliza. Hata hiyo alikuja na mtindo mmoja kama anakwada.
Huyu kanachanganyikiwa.
Anakwarua. Anakwarua. Mama Dani kaniweza.
Kanachanganyikiwa yani.
Na alikuwa mwepesi Mama Dani. Sijo Mama Dani alikuwa na mtindo wake huu hapa, anaitwa nakwada. Anakwada kama analoga lakini uzuri. Alikuwa anaipiga Mama Dani. Na mwanamke hapa. Wanawake wangapi nimeishi nao, lakini Mama Dani kiwango chake ni kikubwa. Alikuwa na mtindo wa kufanya hivi Mama Dani akija roho anaiweka hivi na kwambia mimi burudani naipata mimi huku, lakini mpaka ubongo kama unachavuka chavuka hivi. Mama Dani huyu.
Hayo si mambo tena ya kuongea.
Halafu maziwa amenijaa, yani na ule utamu ule maziwa kama nimemzaa mimi Mama Dani.
Nyie mumuelewa?
Sijaona mwanamke kama Mama Dani. Mama Dani aliunyanyua unyayo. Aliunyanyua unyayo namna hii. Mama Dani anakuja mdogo mdogo hivi. Ananiambia Mafix unaniona? Nakwambia nakuona mke wangu. Unaniona? Nakuona mke wangu. Nani kama Mama Dani?
Oho, Mafiksi. Mtu akishafariki hakashifiwi tena. Au hivyo wewe wamkashifu. Wewe huoni kama meza yani?
Ngoja naomba meza. Naomba meza niwaoneshe, bado kuna vitu sijavitoa vya Mama Dani.
Meza ya nini?
Mama Dani aliwahi kuona tuko bafuni hiyo Mama Dani huyo. Mama Dani alikuwa na mwendo. Mama Dani alikuwa akija mwenyewe kikanga chake na kitupa pale anakuja mdogo mdogo. Naomba meza. Kama meza hamna nipeni hata dumu.
Wewe wataka vitu hivyo vya nini? Wewe wataka vitu hivyo vya nini? Sisi hapa tufikiria kwenda kumsitiri marehemu hivyo. Haya, huyu ataka tutolee meza hapa nje, wewe wataka fanya nini na meza hiyo?
Wewe unamjua Mama Dani wewe? Nipeni meza. Nipeni meza, naombeni meza jamani.
Hawataka meza ya nini? Huyu kalivurugwa. Nyinyi mwamuelewa hivi? Mwamuelewa ni huyu?
Hata dumu. Dumu.
Watu wengi duniani hapa wafiwa hawawi kama hivyo, hawachanganyikiwi kama hivyo. Wewe sasa hivi tena unaonekana kumchanganyikiwa, tena kumchanganyikiwa hasa.
Niko sawa, naomba meza shehe.
Hakuna cha meza hapa, hakuna cha meza hapa. Tuwapange jinsi gani tutamsitiri marehemu. Oho, sikiliza, yule maiti wa kike. Sawa? Nyinyi ndio mnataka kwenda kumsitiri. Mumwoshe maji ndugu tujue
Huyu msiba wangu anaujua kweli huyu msiba wangu huyu?
tutamfanya vipi. Sawa? Nendeni mkansitiri yule.
Mbona makelele sana?
Unajua mimi shemeji simuelewi.
Huyu kanchanganyikiwa, huyu kanchanganyikiwa.
Shemeji.
Wewe muone.
Wewe si Muislamu, maiti ya Kiislamu kisha kufariki haraka istiriwe. Sasa unakaa unamdhalilisha, unamaanisha nini? Unatudhalilisha na sisi shemeji, kumbuka.
Haya, eti hapa kata kameza, eti hata
Mama Dani ufundi wake
Meza
kameza.
bado, nipeni meza niwaoneshe watu
ya nini?
Hakuna cha meza sikili.
hawajaelewa. Watu wametoka mbali wamekuja kwa ajili ya kujua sifa za Mama Dani.
Oho, nenda nenda. Hakuna cha meza hapa, heji meza hapa, heji meza hapa. Wewe ataka meza atakanzalisha mwanamke.
Mama Fatuma na Mariamu,
Ah, unajifaa unajua eh?
Hakuna cha kujua,
tukamstiri mwanamke mwenzetu, maana namuona
Unajifaa unajua eh?
sikiliza wewe kwanza kama
mimi huyu ameshavurugwa.
Nimebaki na siri zako kibao hapa.
una siri hata moja.
Simuoni tena saa hizi.
Nimebaki na siri zako, nimebaki na siri zako.
Uisikiliza, ana siri hata moja, ana siri hata moja.
Huyu nimebaki na siri zake nyingi.
Weka.
Huyu mkewe nani? Si Maria Mzimbwe.
Najua.
Lakini wewe unaishi na Pilipengo, nalijua hilo. Mimi nimekaa nalo moyoni, nimesema nimenyamaza kimya, mkubwa mwenzangu anafanya nini? Wanazima taa. Nimekosea? Si ndio nakuja kulitoa mwaka huu?
Shemeji, hapo sio mahali pake.
Wana leo huyu Pilipengo na huyu miaka zaidi ya 11.
Hapo sisi hayatuhusu haya mambo. Tumstiri yule mwanamke, tumstiri, tunamstiri mke wako.
Nimenyamaza kimya. Huyu anajifanya chizi, mimi nimechanganyikiwa.
Shida iko wapi? Tukazike, sio cha chizi
Huu msiba huu
Ah, subiri.
eh?
sio kama nivuruga, mimi na akili zangu timamu.
Wewe watakaje?
Hii siri yake ningeitoa.
Subiri, ah, subiri.
Umeshachanganyikiwa, tukamstiri mwanamke mwenzetu, tusigombane kwa vitu vidogo vidogo hapa eh?
Subiri. Wewe watakaje? Wewe watakaje? Tumuache. Akuoze ndani.
Ya Mzimbwe si mkeo. Wewe si unaishi na Pilipengo. Mimi si nimenyamaza, nimekaa naye kimya.
Huyu kanachanganyikiwa. Wewe kunachanganyikiwa. Sikiliza. Oho, maiti atakastiriwa, leo ushasikia? Sasa wewe kama hujifanya ni salama hivi, hapa ukutane na Serakojo, utafanya vile unavyotaka mimi. Maana mimi ndo Serakojo nataka kuonyesha wewe. Ha, wewe wafanya mambo ya kipuzi hapa.
Umechanganyikiwa?
Kushafiwa alafu unafanya mambo ya kipuzi.
Umechanganyikiwa?
Huyu mtaila kweli basi kumbe huyu. Wewe wamuelewa huyu? Huyu mtaila kumbe huyu.
Anatutia aibu.
Hao wewe mtu tayari kishafiwa. Alafu baadaye tukamfiliwa, baada ya kwenda kuongea vitu vya maana, anataka kwenda kuongea vitu vya kijinga.
Nimeficha siri, nimeficha siri, ananiona mjinga huyu.
Mambo hayo jamani hayana maana.
Kumbe ni salama vikweli kumbe hili.
Kumbukeni tuko sehemu ya
Wewe
Nimeficha siri, ananiona
huzuni jamani,
kumbe ni salama vikweli wewe.
mjinga huyu.
tuko sehemu ya huzuni,
Ananiona mjinga, mimi nimeficha siri.
Nitaka kuonesha kama mimi ni Serakojo,
wapi?
Huyu anaishi na Pilipengo, mimi nimenyamaza kimya, sijamwambia mtu.
nitaka kuonesha mimi ni Serakojo. Wewe kumbe ni taira.
Anaishi na Pilipengo. Alete upuuzi sasa, jifanya na kelele kwenye msiba wangu, nikamwambia mkeo.